There is a faction of Kenyans who believe that Raila Amolo Odinga is not leading us to the right direction. Kuna wale wanataka Raila Odinga as the official opposition leader of Kenya apiganie kupanda kwa gharama ya maisha, apiganie high taxation na mambo kama hayo. But kuna wengine wenye wanaamini baba anafaa apiganie vile kura ziliibiwa, server kufunguliwa, IEBC na mambo kama hayo. Those are two kinds of people. Mass action imeanza 20th March 2023. Yet Kenyans are divided. Baba pia yeye mwenyewe somehow yeye anajua niko barabarani. But what is he on barabarani doing? Hebu sikiza hii speech ya some of the staunch Azimio followers, watu ambao wanaaminika ni wafuasi wa baba pale kwa ground, Nuru Okanga akisema mambo ambayo baba anafaa kuwa akipigania, mambo kama vile watu wataingia State House. There are those who want Baba to be the president for now. There are those who want Ruto to step down. Remember, in South Africa, EFF na kila mtu mwenye ako pale hivyo, their demand is only one: step down Ramaphosa. But in Kenya, what are we exactly championing for in this mass action? Sikiza, alafu tuendelee.
Kama hii maandamano ni ya kushukisha unga, wachana nayo. Hiyo ndio stand yangu. Kama hii maandamano ni ya kufanya unga ikuja 7, tafadhali Baba Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba kwa heshima na kwa akili yangu yote, tafadhali wewe kaa nyumbani kwako, sawa sawa. Namba 2, huyo Raila mnaona watu wengine wanasema ya kwamba Raila ni mtu wa furugu. Mimi niwaulize, Raila akiachana na siasa, kuna siku atalala njaa? Kuna siku Raila anaweza lala njaa? Raila anapigania wewe. Kuwa na akili, kuwa smart kwa akili, wacha kuwa mjinga. Juzi wamechagua ma CS, mliona mama mboga hapo? Mliona mtu wa pikipiki? Mliona ati sasa ati Musalia Mudavadi prime minister, bibi yake deputy wake, sister mwenye Gachagua anaita shemeji, sister ya Dorcas amepewa kazi. Sasa hii serikali ni serikali ambayo kama hujulikani haupewi kazi. Sawa sawa. Hii kampuni si mara mingi kampuni zinaanguka chini. Kwa hivyo sisi tunaambia Raila, weka hii kampuni chini, kanyaga hii kampuni. Na mimi nataka niambie Gachagua, alisema jana ati huyu mzee amesumbua Kenya kwa miaka 50, amekoroga, ati ndiye akuja handshake. Nataka niambie Gachagua, wewe bado hujahitimu kuwa deputy president. Wewe bado ni MP. Haujui Kenya imetoka wapi, haujui tumeng'ang'ana wapi. Baba wakati alikuwa anapigania demokrasi, ulikuwa kwa moyo ukikunywa maziwa. Sasa mimi niwaulize, Jacaranda oi! Jacaranda oi!
Great. Now, that is a representation of some of Baba followers. It doesn't matter if you are a Baba follower or not. What are you championing for at the moment? Remember, unga ukipanda haupandi kwa watu wa Azimio pekee. Unga unapanda kwa kila mtu. Kila mtu Kenya anaumia. The other day you heard the deputy president of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, akisema mkitaka kuwaua, mwaue. Hakuna mahindi anywhere in the world. Do you know what he was telling you in indirect speech? Ya kwamba unga utaendelea kupanda, kupanda, kupanda until mahali market zitaanza kufeel, wacha zishuke, wacha zishuke. Pale hivyo kwenye comment section, let me know your thoughts. What are you championing for? Are you against the mass action or are you for the mass action? Na chochote chenye tutafanya, make sure you eat, Chochote chenye tutafanya, make sure it is peaceful kabisa, and make sure that unaendelea kutegea hapa kwa Way TV. For example, if it is your first time, remember this is the number one news channel yenye haifichi chochote, and we'll be making sure that we are bringing everything to you. We are bringing you up to speed in the matters politics and everything around it. Jue masaa ndio machache.